Wapangaji wako wapi hapa unapotuona? Na hisi jana hatukuonana vizuri. Kwa hiyo imebidi leo sasa tujitambulishe vizuri hivi unatuona mapema sete. Ehe.
Mhm.
Kwa hiyo sisi ndo tuliingia hapa wapangaji. Hivi huko kuna kigodoro huko eh? Kuna shughuli shughuli eh?
Shughuli zipo zipo humu mitaani.
Mitaani. Sasa mitaani wapi? Kwani na kwenye mtaa ndio wenyewe. Au uso mtaa unaitwaje kwani?
Huu mtaa unaitwa Pitana Zako.
Ah. Tutapitana za wengi. Wewe unaendaga?
Hapana.
Auendi?
Shoga yangu naona majuba kabisa.
Unaja changamka huyu. Sasa hivi ile daftari lipo?
Lipo ndani.
Aha. Sasa mama mwenye nyumba, sisi hapa tumeingia, tumeshazoea huko kwetu Buza. Yaani sisi tunakuwa tuna ile daftari la undugu. Umeelewa? Na kwa sababu sisi tumeshahamia hapa, wewe ndo ndugu yetu. Kwa hiyo mimi nina shughuli. Shughuli hiyo kakaangu amemuoa mdada, kwa hiyo wifi yangu sasa. Yule wifi yangu ana mama yake mdogo. Yule mama yake mdogo ana mtoto. Huyo mtoto ndo anaolewa. Kwa hiyo tunaomba mchango. Mchango 50,000 na kijola shilingi 20,000, kwa shilingi 70,000. Yaani nakwambiaje mama mwenye nyumba, hilo daftari wote wako kwenye daftari langu, ikifika shughuli yao. Hey, yaani nakwambia nitakuja kukutundika mihela hapa mpaka utashangaa. Kwa hiyo tunataka huo mchango, si ndio?
Hatuna baya mama mwenye nyumba. Yaani si hapa ndo tumehamia afu ndo tumefika. Tunapenda shughuli. Unajua tunapenda shughuli.
Kuliko ugali.
Tunapenda shughuli.
Sasa mbona hiyo pesa nyingi sana?
Hey.
Kwanza mama mwenye nyumba na mtoto
Yaani mimi nashindwa hata cha kuwajibu. Mmeongea hili mmeacha, mmeongea hili mmeacha mpaka kwenye mtoto. Yaani hivyo wageni mnaongea vitu kibao.
Tunauliza kama una mtoto ili ikifika birthday yake tukutunze.
na tukuletea mikeki.
Yaani huyu hajachangamka hata kidogo shoga yangu. Huyu tumlete kijola cha njano au cha kijani? Kijani nakolea. Afsha wangu si unajua kusuka wewe?
Najua shoga yangu nitamsuka na yani nitamsuka.
Rasta za njano.
Lazima avae asuke.
Yaani achangamke. Wewe mtoto mdogo kabisa mbichi. Kwa hiyo hiyo 70,000 unatoa au utoi kwanza? Tuanzie hapa. Yaani 70,000 hiyo ya mchango, mimi nakwambia nikija kukutunza hapa mwenyewe shuti utachanganyikiwa. Maana mimi sifanyi dogo. Yaani ninakuja na shughuli yangu hiyo 70,000 tu na ikodi ya tarumbeta. Wewe 70,000 unaona kubwa? Jamani 70,000 unaona kubwa? Wewe mshamba sana.
Mwenzangu.
Mimi hata jibu la kuwajibu sijui, maana mna maneno 20 kidogo.
Ai, daftari tunakupa, tuandike jina lako. Tutakudai tu kama una.
Shida kuandika.
Nusu nusu nakutumia.
Nusu nusu.
Andikeni.
Ah, tukubaliane kwanza hiyo hela utatupa. Maana shughuli kikaribia tena usilete ubabaifu. Tutakuletea kijola cha njano hapa uwake mwa, uchangamke kidogo.
Mama mwenye nyumba.
Ai, mama mwenye nyumba. Basi upate rangi za kuchangamka changamka kidogo watu wakiona wakuone. Maole na mzee basi mwenyewe umekuwa mzee. Ai.
Yoyo yoyo Mbagala kwetu, vimbwanga masekeseke maisha yetu, vimishemishe kibao mtani kwetu yoyo mama.
He, wenyewe.
Odi.
Hey, karibuni.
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 Jamani. Sisi wageni. Hivyo tumehamia jana usiku.
Wageni mmefikia?
Tumehamia nyumba ile pale, si majirani zenu.
Ha, kwani yule mwingine kahama mule?
Itakuwa mara tuko tumekuta wazi ndo tumehamia sie.
Itakuwa.
Mimi naitwa Waseme.
Mimi naitwa Priska shoga yangu.
Na.
Karibu.
Shoga, mimi naitwa Ikinini. Tumetokea huko Buza. Kama unavyotujua tuna baa watoto wa Buza. Sisi tumetua vizuri, tunapenda ugomvi kuliko wali na maharage. Sisi shoga yangu unaitwa nani? Hatuna baya mjini.
Shoga yangu mimi naitwa Mwantumu. Dada mimi naitwa Mwantumu. Karibuni jamani. Tena tulipoa, afadhali hata tulivyoongezeka. Au unasemaje kubwa jao?
Wewe umeona eh?
Wewe.
Wewe karibuni.
Shoga.
Yani nyinyi wote mmefurahi lakini hamnifikii mimi. Yani naona kama sijui kitu gani sijui. Yani unajua na ushuhuri afu ulivyokuja. Mbona watanikoma?
Sale iko wapi Sale?
Sale. Shoga yangu wala usijali.
Mimi na shoga yangu tunatoa show bure.
Shoga yangu kama unavyotujua, hatuna baya.
Shoga yangu unajua kucheza.
Ah, hii mimi tena. Dada, chiki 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 chiki.
Hapo ndo nina mziki.
Umeona eh?
Shoga.
Jamani, yani mpaka nahisi sijui kitu gani sijui, yani hiyo raha niliyokuwa nayo. Yani hapa tu ndo bado sijui siku ikifika itakuwaje jamani.
Usijali wewe.
Jamani nipepeeni jamani, nipepeeni jamani.
Shoga.
Mchezo hela upo? Yaani hapa hapana, yaani
Kwanza sikilizeni. Yaani hiyo shughuli ya bibi huyu. Kwanza nataka nikakope kausha damu.
Kausha damu.
Dada, kuna ofisi mpya imefunguliwa. Na ndo anatutaka tu kama sisi tusogopa madeni tulozoea mikopo. Usiku kucha tunakimbizana. Ndo tunatafutwa dada. Nataka nikakope laki zangu hizi.
Ah, sasa laki tano wewe naye mbona unakopa ndogo?
Umekopa shoga yangu. Huyo shoga yako wa faida. Kopa milioni 1 mfute jasho. Upo.
Afu mmeongea jamani, mlichelewa kuja nyie. Milioni 1 hiyo.
400 tu mwanze, simjui shoga yangu asiwe kubwa jinga, kumbe kubwa jinga mambo. Mimi kama mimi shoga yangu nakopa hela 400,000. Sijajua kama mbabai au sio mbabaifu. Simeona vizuri, sio mwisho wa siku nakuja kukugea unajipepea hapa kurudishia madeni mgumu. Shoga, sisi tunakata tunafunua. Nitakukanyaga.
Mimi ninampa milioni 2 shoga.
Milioni 2?
Najilipua. Nampa milioni 2.
Nisikilizeni. Mimi na jambo langu. Jamani, mimi katika shughuli nataka nionyeshe matusi. Nataka niete tarumbeta zangu hizo uwanjani.
mbili
Tarumbeta 2? Sasa napigaje?
Huku na huku.
Mambo ya buza haya hapo.
Huku ndo mmeyakuta.
We, mbona kama nyama inaungua?
Nimejaza mimaji ko.
Alafu hiyo nyama imetoa tangawizi hiyo.
Basi shoga tena ikiiva hiyo tuchote kidogo.
Shoga yangu najua tuvankala pombe tuvokesha kongoini. Afanye tu atuge vimchuzi na vipilipili tutoe. Mate
Imeisha hiyo swala nyama tu. Ai, nitawapa hata mkitaka jungu zima.
Huo ndo ushoga.
Yaani yote mmeongea yameniingia.
Yoyo yoyo Mbagala kwetu, vimbwanga masekeseke maisha yetu, vimishemishe kibao mtani kwetu yoyo mama.
Yaani yule kiumbe wa siku hizi, yani ndio yani mkali anakoma mpaka inakera jamani.
Nyie.
Yaani yule kijumbe wa sasa hivi mimi ndio basi hata simpendi. Maana anagoma kama nini
Mimi namuita.
Muite.
Dada.
Mimi?
Ah, so wewe.
Mimi hapa?
Ah, so wewe.
Nani sasa?
Huyu. Mimi. Umependeza.
Na uzuri unachangia.
Na uzuri unachangia. Yaani ila saluni za huku mna dhambi. Sasa nani kampaka wanja kama ule? Au atakuwa Tausi?
Asa we nani na wewe? Tausi huyo.
Dada.
Haya, nimependeza mwenzenu.
Yule dada kakanyaga.
Kakanyaga. Tausi.
Yoyo yoyo Mbagala kwetu, vimbwanga masekeseke maisha yetu, vimishemishe kibao mtani kwetu yoyo mama.
Shogangu, mbona leo hawapo? Wako wapi shogangu? Mbona kijio kimepooza au wametuchoka?
Shoga yangu labda anafanya kazi.
Ah, uko ndani kazi wanazofanya kazi gani shogangu? Hawana hata vitu vyote wamemaliza. Au kusikia mchezo wao.
Labda atakuja.
Hivi shoga yangu. Nawaza ule mkopo ile milioni 3 naipataje? Maana tumeambiwa lazima tuwe na 200,000 shoga yangu. Mimi tena bwana kama yule akinipa hela nyingi 60,000. Na kwenye simu hatumi. Mpaka muonane ndo anakupa hiyo hela. Ha, shoga yangu nafanyaje? Mpaka kufika 200,000 shoga yangu.
Shoga yangu hapo inabidi tu ufanye kazi nyingine. Sio ukinitegemea bwana wewe anaikuga 60,000 mtu ndio hivyo kasha kukimbia eleweki. Hapo hata sijui ufanyeje.
Ah, basi naye mpige simu bwanako. Tuchangie tuongeze huko aba na aba. Sio mbaya tujeze kibaba.
Shoga unapenda kunitusi. Na mabwana amana. Mabwana wote wavuta bangi nampigia nani? Hela kubwa kakugea buku 500. Naipata wapi sasa hiyo hela?
Au tuuze tukitanda.
Wewe tulale chini kama wazawa.
Hujasikia michezo yao kwa watu wote wanalala chini shoga yangu. Kwa shoga yangu labda nipigie yule bwana. Hatajwi dada.
Ndio huyo.
Hatajwi dada, hatajwi. Hey.
Shoga yangu ndio usiseme kijinga umfokoe. Ulinge tena.
Halo. Nipo nyumbani. Kongoini. Takuja. Sanga. Jioni. Aya sawa. Mimi nitakula makange. Mchemsho. Mchemsho shoga yangu. Mchemsho. Aya sawa.
Tuone kwanza kama kakata sisi tukakuka jaka.
Shoga.
Ai, shoga yangu tayari. Hapa kidogo moyo burudani, yani naweza kunywa maji ya baridi kwanza nijipoze.
Hata nikupepee.
Nijipepee dada, yani hapa. Maana hapa unakula unajua sikuelewi, akili imenicharuka mimi na 200,000.
Shoga, usinielewe.
Hiyo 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 Mbagala kwetu, vimbwanga masekeseke maisha yetu.
Karibu bwana. Nikajua utachelewa.
Mimi ndio ndo utachelewa maana wewe nawe. Unakuwa na mambo mengi.
Yaani mimi ndio nakupigia wewe simu, nishafika na nishaagiza
Kumbe. Umewahi. Mimi nijua basi saa 10 10 huko, saa 11, saa 12.
Nimewahi kushusha mzigo nikaona nije hapa nipumzike na wanga ngoja nikupigie simu uje. Vipi lakini?
Safi.
Kwa mnachat na nani?
Mwenzangu, na unafikiri tena mtu mitandao wananitumia message kila saa, sio wananidai, yani kila saa nikitulia 100 100 100. Hivi Juma yuko wapi?
Juma mbona yupo? Kwani hujawasiliana naye?
Yaani sijasana wala hata yaani sijakatiza machoni kwangu kabisa, sijamuona.
Juma yupo tena hapa hapa.
Karibuni shoga zangu.
Yeah. Ushirikina umetamalaki huku kwetu ni hatari, kuchawi kwetu hakushikiki. Yeah. Kwetu ni majanga, nyumba za kupanga, uswahili umetawala. Yule anapenda kudanga, kikobuza mpaka Kimara. Kwetu kuna wanga, wapenda waganga, hawaoni hasara. Kuvunja nazi njia panda, kutokucha kutoa kafara. Na mapenzi yapita kikomo, wivu lopitiliza, kutwa mudomo mudomo, kugombana kusonamana, ukundu kwetu Mbagala, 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 Mbagala,